Mahojiano maalum ambayo tunaendelea nayo hapa na watu muhimu na wakaribu sana ambao waliweza kushirikiana kwenye baadhi ya mambo na Rais John Pombe Magufuli hayati. Na tupo na mama yetu ama bibi yetu anaitwa Helena Busumiro. Yeye alikuwa ni mmoja kati ya wagombea za kura za maoni mwaka 95 ambaye alishindana na Rais Magufuli kwa anatafuta nafasi ya kuteuliwa kuwa wabunge ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kwanza bibi, nikusalimie, shikamoo.
Marahaba.
Labda kwa faida ya watazamaji ungerudia tena kujitambulisha majina yako.
Mimi najitambulisha nikiwa naitwa Helena Busumiro, ni mkazi wa hapa wa miaka mingi, lakini ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi wa miaka.
Labda ungetukumbusha mwaka 95 ambapo mligombea kura za maoni na Rais Magufuli.
Kura za maoni, sisi tulikuwa wapambe, si kwamba tuligombea kama kugombea, tulikuwa tunapamba chama chetu ili wakione kwamba chama hiki kinapendwa, lakini mtarajiwa wetu tulikuwa tunamjua kwamba ni John Pombe Magufuli. Nakumbuka mimi kipindi hicho nikiwa mjumbe wa kamati ya siasa wilaya, lakini mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wa Kagera kichama. Ni kweli tulikimbizana, lakini tukitafuta kukienzi Chama cha Mapinduzi ili huyu aliyekuja na moto sisi tupate ushindi. Na kweli ushindi tuliupata wa kishindo, na tangu hapo mbunge wetu alipita vipindi vingi bila kupingwa, lakini alikuwa ni mkaribu wa watu wakati huo. Baadaye wakagombea majimbo. Sasa tumeenda kwa sababu alikuwa mbunifu wa haraka sana, akasema hapana, tupate wilaya nyingine. Ndiyo wilaya ya Biharamulo ikazaa wilaya ya Chato mwaka 2006 kitu kama hicho, kama sikosei. Tumekuja bado niko mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini niko mwenyekiti wa UWT wa wilaya kwa miaka mingi. Tumeenda, ni mambo mengi ambayo tuliyafanya, akihangaika na wananchi wake. Haya maneno aliyokuwa anayafanya sio kwamba ameanza leo. Wakati alipoanza kuwa waziri, alileta mawaziri wengi, wageni wengi hapa kwenye jimbo la Chato, wa kutoka nje na ndani. Nakumbuka wa Japani, wakina Yoko, wakina Kono, wote walikuja hapa. Akaja na mawaziri wengi tu walikuwa wanakuja, wakina Zakia Megji, wengi. Lakini akigombea ili atuinue, atutoe tulipo, atuingize kwenye eneo jingine. Na kweli Mungu alimsaidia alichokuwa anataka. Ndio maana umeona tumefikia uchumi wa nini wakati.
Wakati ule Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli anagombea, mlikuwa nyinyi Chato mlikuwa bado sio wilaya na mlikuwa hamna jimbo. Hebu nataka uniambie mchakato ulikuwa mgumu kiasi gani nyinyi kuhakikisha Magufuli anapata jimbo?
Mchakato haukuwa na nguvu mno, kwa sababu wote maeneo mawili walikuwa wanampenda. Wote tulikuwa tunampenda, lakini tulikuwa tukiamka, mtoto kwa mkubwa, mzee kwa mdogo, wote tukiamka. Nakumbuka kugombea kwake kwa kwanza, watu walivaa makufuli, kununua makufuli madukani kuvaa. Yote hayo yalitendeka. Tulifurahia kwa mambo aliyokuwa anayafanya, hakuona mdogo wala mkubwa, wote alikuwa anaenda nao sambamba. Na katika alivyokuwa anakuja kwenye vipindi vyake vya ubunge, bahati nzuri alipopata Mungu akamsaidia akawa na waziri. Alianza naibu waziri, mwisho akawa waziri. Lakini alipokuwa waziri hakukaa juu, alikuwa na vipindi anapangilia vizuri, na alikuwa anapendwa kama unavyoona wanampenda, tunampenda kwa sababu alikuwa msema kweli na mpenzi wa watu, wa kusikiliza. Alikuwa atafutwi, bali alikuwa anatutafuta. Sio kwamba alikuwa ni mtu wa kupigiwa hodi, hapana. Kila akija anaona kila kundi, Kila kija anaongea na kila kundi, kila kija. Lakini yote yale mimi kwa mawazo yangu ya mimi binafsi ni kutokana na familia yao ilivyokuwa, kwa namna gani walivyowalea. Hata wadogo zake wa nyuma ukiwaona ni wacha Mungu.
Baba, ni kwa nini wakati ule wote nyinyi kama wananchi mlikuwa mmeshika njia moja kusema kwamba sisi tunamhitaji Rais mnamhitaji mgombea awe Magufuli kwenye ubunge? Kwa nini wote mlikuwa mna akili hiyo?
Hebu jifikirie, kizuri kinajiuza. Kizuri kinafanya nini? Kinajiuza.
Mlikuwa mna mbunge awali, lakini
Wapi?
wakati ule si mlikuwa mna mbunge awali?
Wajimbe wa Kabuye. Walipita wabunge wengi, alikuwepo Kasusura alipita kwa ubunge, Kabuye akapita kwa ubunge, lakini yeye tulimpenda kwa sababu alitupeleka tulikokuwa tunalenga.
Alionyesha dalili gani za awali kabla hajawa mbunge? Maana alikuwa bado hajawa mbunge, lakini nyinyi
Kabla hajawa mbunge alionyesha dalili za unyenyekevu, za uadilifu, lakini pia na mwenendo. Si kwamba walimpenda alikuwa anazidi watu wengine, hapana. Lakini matendo yake ndio yalimfanya awe apendwe kiasi hicho.
kumekuwa kuna lawama nyingi hasa kwenye hizi siasa. Wanasiasa wameonekana, na wewe ni mzoefu, umekuwa mwenyekiti wa UWT. Wanasiasa wamekuwa wakitaka kugombea wanapenyeza penyeza vifedha fedha. Je, kwa hili la Magufuli
Hapana, hapana. Ilikuwa ni mwiko kwake. Ninachotaka kukuambia tena, anasema hanunui kitu. Hakuna mtu ambaye anaweza kudhibitisha kwamba niliona kitu kinapenyezwa kinakwenda pale, nilikuwa mezani. Hapana. Matendo tu ninayokuambia. Kizuri kinajiuza, anahaidi. Nakumbuka ilikuwa tuko Bwanga usiku. Unajua siasa si ni kupikuana, ni vita.
vita?
Lakini akaniambia, mama, mimi natoka na kwenda Chato. Nikamwambia usiku huu mtoto utafikaje? Akasema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakwenda, lakini ninayodhamiria na kuapia mama nitayafanya. Kama sitayafanya basi naona labda Mungu aniambie. Nikamwambia wewe acha kuona taja maneno ya namna hiyo. Akasema hapana, sifanyi masiara, nataka kufanya kitu ambacho nitakiweza. Akaondoka usiku. Nikamwambia utafika? Ati nitafika. Akaja huko ili sisi tukabaki kule tuna mchakato, lakini kwa kitu cha kusema kwamba awaite ama mtume mtu kwamba nendo kanifanyie hiki hapa, hapana. Sisemi kwa sababu ameondoka. Uzuri wa huyu mtoto ama huyu baba, kwa sababu mimi ni mtoto kwa umri wake, kama akichukia neno, yeye alikuwa ni wa kusema pale pale kwamba hapa tunavyokwenda si sahihi.
Kwa hiyo kwenye vikao vya chama huko mlikuwa mnaambiwa ukweli na pamoja na uongozi.
Ukweli. Lakini sio ugomvi, ukweli. Namkumbuka vizuri tu kwa sababu nimezunguka naye mara nyingi sana. Ngara, Bukoba, Biharamulo, kwenye tu mipaka mipaka humu tudogo. Sikwenda naye nje, lakini nimezunguka naye, ninamuona hotuba zake kwa watu na namna gani anavyokuwa mkweli na kusema anachokizamiria.
Ni mambo yapi ambayo unayakumbuka wewe wakati ukiwa mwenyekiti wa UWT ambaye alikiimarisha sana chama hapa?
Alikiimarisha, alileta gari za chama. Kwanza yalikuja mabasi kwa utani, wakawa wanaita sketi na blouse, wanatania tania.
Kwa nini?
Utani tu, yani yalivyokuwa muundo wake ulivyokuwa ya kwenda Biharamulo. Lakini akaleta gari nyingine kwenye shule hapo ya sekondari, nakumbuka kitu kama hicho. Lakini ni mambo mengi siwezi kuyakumbuka yote, hayo ndio ambayo nimeyakumbuka. Lakini akasaidia kuimarisha hata sekondari hii, mchango wake upo. Hakutizama sehemu moja. Na sisi wanawake alitutizama sana sana. Nakumbuka wakati anakuja Mheshimiwa Maua Daftari, Kwa amekuja, yani wanawake alitukusanya wote. Lakini akaja huyo Zakia Megji ambao walikuwa ni viongozi kutokana na wanawake upande mwingine. Alikuwa anatuthamini sana. Hakutuweka kando, alikuwa anatuthamini na anatusikiliza. Ni nini tunachotaka kumwambia, alichokuwa anaweza alikuwa anatusaidia.
Wakati anataka kugombea urais alijaribu kukudokeza hata kidogo?
Ndio. Kwa kusikia sikia pembeni pembeni. Lakini mimi wakati huo nikiwa diwani, na mimi nikamwambia kwamba mwanangu, kiatu sasa navua, sitaki kugombea tena. Akasema ah, mama tuonge. Nikamwambia hapana, sigombei tena. UWT niliacha mwaka 2008, lakini udiwani nikastaafu mwaka 2015. Vyote hivyo nilipitia.
Wakati yeye anachukua sasa fomu ya urais.
Nakumbuka huyu Mpogoro aliyekuwa mkuu wa wilaya ambaye ni katibu msaidizi wa chama. Tulikuwa hapo, walisema kumdhamini, nafikiri wilaya yote, watu wote waliamka kuja kumdhamini. Lakini kama sikosei, kuna picha yangu na yeye tulipiga pale tukiwa wilayani katika wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na ninakumbuka ndio mara yangu ya mwisho kuongea naye kwa karibu zaidi. Lakini alikuwa sahau mtu. Alikuwa sahau mtu. Nimepata majonzi mengi kwa sababu namfahamu vizuri. Nimefanya naye kazi vizuri. Nimeenda naye, tumeshauriana huyu mtoto vizuri. Vizuri tu. Vizuri tu kwa heshima aliyokuwa nayo. Mkifika mahala alikuwa ni mtu wa heshima tu. Hajakaa, hujakaa akasema mwache, wacha, wacha mama ni wazee wangu wakae. Yani alikuwa na vitu, hakuwa na vitu vya kujikweza, bali alikuwa ni mcha Mungu tu, alilelewa hivyo. Nasikitika, nawaambia Watanzania kwamba tumepoteza, ila nimuombe mama atuangalie kwa jicho la huruma. Tutapata majonzi makubwa, tutachekwa na ulimwengu, hapana, nimo ndani. Nimo ndani naumia. Tunaumia kwa kweli. Tunaumia. Si mimi peke yangu, lakini walio wengi tunaumia. Namjua vizuri katika ujana wake akisoma shule ya Chato. Maana tulikuwa karibu na familia hiyo, mimi na nyumba yangu. Namjua vizuri tu. Namjua vizuri, lakini basi Mungu alitoa na Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe. Hakuna kinachokataliwa chini ya jua. Lakini tumeumia, tunamuombea. Na alikuwa ni muumini mzuri, kila akija lazima aende kuumini. Wanawake alituthamini kwa kweli. Na alikuwa akigombea hapa wanawake wote, wazee, watu gani wote wanaamka. Mwanamke alikuwa amemthamini sana sana. Ila sasa basi tunamshukuru Mungu kwa kila jambo tunalofanya. Ila mama tunamuomba naye atuangalie kama watu wake wa karibu.
Pole.
Kwa kweli kufa ni hakika, tutakufa. Lakini alikuwa mdogo na udogo wake unatuuma. Alikuwa mdogo. Mimi anayemfahamu alikuwa kijana mdogo tu.
Pole bibi. Pole.
Tumepoteza. Kwa hiyo Watanzania nawapa pole sana. Watuombee Chato ikae salama.
Amen.
Watuombee kwa kweli. Kinachonifanya sintamsahau ni ule uadilifu wake. Kwa sababu gani? Si kwamba nilikuwa karibu naye kuliko watu wengine, hapana. Na wengine walikuwa karibu naye. Nakumbuka Magufuli alichonifanyia, Mungu ambariki. Nakumbuka nilipoteza kijana wangu hapa, akafa kwa ajali, lakini alikuwa mstari wa mbele. Wa mbele. Alikuja huku chumba ni hiki hiki, akakaa hapa chini, akanipangusha machozi, akasema, mama, umebaki ni wewe, niambie kuna tatizo gani?
Msiba ule aliubeba. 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 Tena nakumbuka siku hiyo ndio siku waliokuwa wanakuja kukabidhiana mikoa. Mkoa wa Geita na mkoa wa Kagera. Wote walikuwa hapa, alisitisha kamati zote zikawa. Namkumbuka kwa mengi, sina la kusema mwanangu, mniombee tu. Namkumbuka kwa mengi. Namkumbuka kwa mengi. Alinisaidia. Namkumbuka kwa mengi. Namkumbuka kwa mengi. Mungu amweke mahala pema. Yeye ni binadamu, lakini atakumbukwa. Si mimi tu, na wengi watamkumbuka. Si mimi tu, na wengi watamkumbuka. Kwa kweli alikuwa anatujali. Niheshimisha. Magufuli alibeba shughuli yangu yote ya mwanangu kufa. Magufuli aliniheshimisha. Magufuli, watu wote viongozi wa chama na serikali walikuwa hapa. Mimi ni nani? Mtu wa kawaida tu. Lakini alishinda na jamii hapa kama anavyoshindaga kwa wengine. Mimi ni nani? Namkumbuka kwa mengi. Simkumbuki kwa uongozi tu, namkumbuka na kwa hekima yake na busara.
Chukulia kama mama yake pia.
Kabisa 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 kabisa. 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 Sisemi vya kujikweza ama kwa kuwa amekufa nisikilizwe ama ninasema nikiwa na kumbukumbu ya machungu ya huyu mtoto. Leo nimeshindwa kwenda kanisani. Kwa mumo ndani nimeinama tu. Macho ya kusoma Biblia yamekufa sina.